Ladies and gentlemen, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Sogea karibu ni wapashe yale ambayo yameweza kujiri hii leo tarehe 14 Novemba mwaka 2024. Jina langu ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Wapenzi watazamaji, ni wazi kwamba sasa mwaka 2027 uchaguzi utakuwa baina ya Mlima Kenya na William Ruto. Mlima Kenya itaungana na wale wa Kenya ambao wameweza kuchoka na utawala wa Bwana Ruto. Na utawala wa Bwana Ruto umeweza kuonyesha nia ya kuungana na Raila Odinga. Na Mlima Kenya wao ndio wameweza kuathirika katika serikali ambayo imeweza kuundwa ambayo inaitwa Broad Based Government. Kwa sababu ripoti ambayo nimeweza kupokea, wabunge wengi kutoka eneo la Mlima Kenya ambao hapo awali walikuwa wametunukiwa nyadhifa kwenye kamati mbalimbali bungeni wameweza kuondolewa kwa kile ambacho William Ruto, Raila Odinga wanasema kwamba wabunge hao number 1 hawakumsikiliza William Ruto kupigia mswada wa kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani kura. Number 2, wengine wao waliweza kususia kufika bungeni kupiga kura, the likes of Ndindi Nyoro. So kwenye ripoti ambayo imeweza kutolewa na kituo cha The Star cha gazeti kinasema kwamba wabunge 44 kutoka Mlima Kenya na wandani wake Rigathi Gachagua wameweza kuondolewa kwenye kamati mbalimbali kule bungeni na tayari nyadhifa zao zimekwisha peanwa kuelekea kwa wale ambao waliweza kusaidia William Ruto kupigia mswada wa kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani kura bungeni. So ladies and gentlemen, gazeti hili linatuambia kwamba wabunge 44 ambao wanashikilia nyadhifa kwenye kamati mbalimbali bungeni wataondolewa kwenye nyadhifa hizo, aswa wale ambao ni wenyekiti, chairpersons, wataondolewa ili wale ambao wanaegemea kwenye kukubali serikali ya broad based government waweze kupewa. Wandani wake Raila Odinga, kiongozi wa chama cha ODM, wao ndio wanatazamiwa kupokea uteuzi mwingi, aswa hili likionyesha kwamba Bwana William Ruto anazidi kujiandaa kwa minajili ya kuunda muungano wa coalition na Raila Odinga tukielekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. Wale ambao walikataa kupiga kura wakaweza kupigia Rigathi Gachagua kura kwamba asiondolewe mamlakani, na wale ambao walikataa kufika bungeni kuonyesha support yao kuelekea kwake Rais William Ruto kipindi cha kupigia mswada wa kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, na wao wataondolewa kwenye kamati mbalimbali. Kando na wenyekiti, ODM vile vile inasemekana kwamba wanazidi kukodolea macho kamati mbalimbali kule bungeni. ODM is reportedly lining up to take leadership of some of the strategic department committees, including some that are key to actualizing Ruto's legacy. Unajua, katika hii serikali ya Bwana Ruto kuna baadhi ya miradi ambayo William Ruto aliweza kusema kwamba ataunda, akaweza kuwaweka watu mbalimbali waweze kumsaidia pale, maybe kama vile housing levy, SHA, kama vile mambo mengi kama vile uchumi, planning, economics. Hao wote atawaondoa pale aweze kuweka watu ODM. Inaonekana kwamba ameweza kuwaamini. Inasemekana kwamba At least wanakamati 10 wataweza kuathirika, miongoni mwao wakiwa ni mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ambaye anashikilia cheo chenye nguvu kwenye bunge la kitaifa, cheo cha bajeti pamoja na mipangilizi. Unaona, kabla bajeti haijaweza kuandaliwa, Ndindi Nyoro ndio wanaketi chini wanaandaa kila kitu. So tunaambiwa kwamba Ndindi Nyoro ataondolewa pale, na yule ambaye atachukua nafasi ya Ndindi Nyoro ni mbunge wa Molo mwenye anaitwa Kimani Kuria. Huyo ndiye ameweza kupewa kuchukua nafasi yake Ndindi Nyoro. Vile vile, wapenzi watazamaji, tunaambiwa kwamba chama cha ODM kina mezea mate kamati ya pesa. ODM is said to be eyeing the finance committee. Nasikia wanamezea mate kamati ya pesa. Nanielewa wapenzi watazamaji? Na hiyo kamati ya pesa inashikiliwa na chama cha UDA. So wataondoa mtu kutoka kwa chama cha UDA ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaweka mtu wa ODM. Katika serikali ya Jubilee, kipindi ambapo kulikuweko na muungano wa coalition handshake kati ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta, hicho cheo cha Finance Committee ODM ndiyo ilikuwa imepewa na Gladys Wanga ndiye alikuwa ameketi pale. So ODM imeweza kurejea pale. Kando na Ndindi Nyoro, kwenye kamati ya bajeti wengi watatolewa. Vile vile wengine wa wanachama kwenye kamati mbalimbali kule bungeni ambao wataathirika wataondolewa kutoka kwa wizara kama vile Energy, Education, Roads and Water and Wildlife Projects. Unajua kila wizara iko na kamati bungeni. Unanielewa? So kwenye hizo kamati za bunge ndio wale wenye waliweza kuegemea upande wa Rigathi Gachagua, wenye waliweza kukataa kupiga kura wataondolewa. Mfano, tunaambiwa kwamba mbunge wa Kitui East Nimrod Mbai ambaye anashikilia cheo cha Petitions Committee ataondolewa. Nimrod Mbai mwenye anashikilia hicho cheo cha miswada kule bungeni cha Petitions Committee, na yeye ataondolewa. Unajua, acha nikwambie, kuna miswada ambayo huwa inafikishwa kwenye kamati ama kwenye bunge la kitaifa. Kabla hiyo miswada haijaweza kujadiliwa, Nimrod Mbai ndiye anapitia aweze kuikagua. So Nimrod Mbai anatuhumiwa kwamba, yani he is being accused that he has been mishandling that docket. Nanielewa wapenzi watazamaji? The committee has been under fire for what critics see as sluggishness in handling matters before it. Inaonekana kwamba ni kipindi ambapo sasa William Ruto wameweza kuungana na Raila Odinga kuweza kusafisha mambo mbalimbali. Kando na Nimrod Mbai, kuna huyu mbunge wa Githunguri mwenye anaitwa Gathoni Wamuchomba, mtu ambaye amekuwa akimkosoa Rais William Ruto vikali bila ya kuomba msamaha. Gathoni Wamuchomba amekuwa ni mtu ambaye anamtetea Rigathi Gachagua kila wakati, na yeye ameweza kuondolewa kutoka kuwa mwenyekiti wa Constitution Implementation Oversight Committee. Kuna wale ambao kazi yao ni kuketi kuweza kuangalia ni wapi ambapo maybe katiba itaweza kufanyiwa marekebisho, ni wapi ambapo katiba imeweza kufanya hivi na hivi. So Tumeweza kuambiwa kwamba ataondolewa kwenye hicho cheo. Kipindi ambapo Gathoni Wamuchomba ataondolewa, mwenye atachukua huo wadhifa ni mbunge wa Tiaty William Kamket kutoka kwa chama cha KANU, na sote tunaelewa kwamba William Kamket baada ya William Ruto kuweza kushinda kiti cha urais aliweza kuhama kutoka kwa chama cha KANU akaingia ndani ya serikali ya UDA. Chama cha KANU ni chake Gideon Moi. Wamuchomba ni miongoni mwa wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya ambao waliweza kukataa kabisa mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua asiondolewe mamlakani. So William Ruto ameweza kuamua kumwadhibu. Mbunge mwingine, mpenzi mtazamaji, mwenye yuko kwenye kikaangio kuondolewa kwenye kamati mbalimbali pale bungeni ni mbunge ambaye anashikilia ama anaongoza kamati ya biashara pamoja na uwekezaji, Trade and Investment Committee Chairperson James Gakuya. Huyu ni mbunge wa Embakasi North kama sijaweza kukosea, ataondolewa vile vile, na tunaambiwa kwamba nafasi yake itachukuliwa na yule ambaye ni msaidizi wake kwenye hiyo kamati. He will be replaced by Vice Chairperson Marianne Kitany. Na nisikiliza, mbunge wa Aldai atachukua hiyo nafasi yake James Gakuya. Vile vile taarifa hizo zikaendelea kutuambia kwamba, wapenzi watazamaji, mbunge wa Mwala mwenye anaitwa Vincent Musau na yeye ataondolewa kwenye huo wadhifa wake ambaye anashikilia wa kawi. Kuna wadhifa ambaye anashikilia kwenye kamati ya kawi, yani Energy Committee, kwa kile ambacho wanasema kwamba ameweza ama aliweza kukosa kutetea serikali kuhusiana na yale madai ya Adani deals with Ketraco. Yaani unajua William Ruto aliweza kukodishana JKIA kuelekea India. Vile vile akakodishana kampuni ya kusambaza nguvu za umeme kote nchini ya Ketraco. Wanasema kwamba Mr. Vincent Musau aliweza kukosa kutetea serikali kipindi ambapo wananchi walianza kukataa kitu ambacho kinaitwa Adani katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo wameweza kuamua kumwadhibu. Na nielewe wapenzi watazamaji, The feeling is that he let the Senate carry the day on the question, yet the dead docket lies under the National Assembly. Vile vile tunaambiwa kwamba kwenye kamati ya uchukuzi pamoja na miundo msingi, Transport and Infrastructure Committee, mwenyekiti wake mwenye anaitwa George Macharia, mbunge wa Ndia, naye ataondolewa. Kosa ambalo Mr. George Macharia, mbunge wa Ndia, wanasema kwamba ameweza kulifanya, ameweza kuchukua miradi yote ya barabara kuelekea kwa constituency yake. Vile vile anapeana miradi ya barabara kiupendeleo, because wanasema kwamba the committee is facing accusation of unfair distribution of roads contracts and projects. Also, nasikia wapenzi watazamaji, eti kwamba anapeana contracts kulingana na jinsi ambavyo anajua. Mbunge mwingine mwenye yuko kwenye moto ni mwenyekiti wa kamati ya kazi, Labor Committee Chairperson Eric Karemba, ambaye aliweza kusimama na Rigathi Gachagua. Tunaambiwa kwamba kamati yake itachukuliwa. Vile vile, unajua najaribu kugeuza kutoka kwa Kizungu, that's why unaona na sita sita. Vile vile wapenzi watazamaji, tunaambiwa kwamba kamati ambayo itaguzwa kule bungeni ni kamati ya ukulima pamoja na mifugo, Agricultural and Livestock Committee ambayo inaongozwa na mbunge wa Tigania West John Mutunga. John Mutunga na yeye ataondolewa. So maneno haya yote, wapenzi watazamaji, yanakuja kipindi ambapo pamekuweko na madai kwamba waliweza kumwacha William Ruto yeye peke yake kipindi cha kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Kwa hivyo wanapaswa kuweza kupewa adhabu. Kitaka kuamini kile ambacho nazungumza ni cha ukweli, tunaambiwa kwamba the developments have come in the wake of concerted calls by Ruto's men that those who abandoned them when they needed the vote to remove Gachagua should be punished. Tuliweza kusikia kipindi kimoja mbunge wa Igembe North Geoffrey Ruku akisema kwamba kuna kamati mbalimbali ambazo zimeweza kushikiliwa na wandani wa Rigathi Gachagua kwenye bunge la kitaifa. Zile kamati wenyekiti wao wanapaswa kuweza kuondolewa ili waweze kupewa adhabu kwa kutomsikiliza mtu ambaye anaitwa William Ruto kipindi ambapo aliweza kuwaambia kwamba wapige kura ya upamoja wamuondoe Rigathi Gachagua mamlakani. Hata hivyo, ndani ya huu mchakato wa kuweza kuwabadilisha na kuwaondoa wale ambao waliweza kupigia Gachagua kura na wale ambao waliweza kukataa kufika bungeni, the likes of Ndindi Nyoro kupiga kura, bado kuna kutoelewana kati ya Azimio, kati ya chama cha ODM na serikali, kwa sababu wengine wanahisi kwamba huu si wakati mzuri wa kuweza kufanya hayo yote, kwa sababu huenda wakapoteza kura nyingi mwaka 2027. Na nielewa wapenzi watazamaji, tayari wamekwisha haribu mambo, ground si yao. Hata wakijaribu kutumia bloggers online kueneza propaganda za serikali, tayari mambo yameharibika. The likes of Ndindi Nyoro aliweza kupiga siasa sana katika uchaguzi wa mwaka 2022 kuhakikisha kwamba William Ruto anaingia mamlakani, lakini sasa hivi ameweza kuondolewa. Si mchezo. William Ruto ameweza kuharibu kura zake kutoka upande wa Mlima Kenya katika uchaguzi wa mwaka 2027. Nasikia kitu ambacho kimeweza kufanya William Ruto kufanya haya mabadiliko yote. Number one, anataka kuwaadhibu wale wote ambao walikataa kumsikiliza ili asalie na wale watu ambao wanamwamini, wale watu ambao wanamsikiliza, loyalties. Number two, William Ruto anafanya haya mabadiliko yote ili kuweza kuorganize serikali yake ikuwe ya broad based government, yaani mchanganyiko kutoka kwa serikali na kutoka Azimio, wote wakuwe ndani ya serikali sasa. Kutoka ODM kuniradhi, wote wakuwe ndani ya serikali ili kuweza kuonekana kwamba anawajali wale ambao waliweza kumsaidia kumuondoa Gachagua mamlakani, anawajali wale ambao waliweza kumsaidia kuzima maandamano ya vijana wa Gen Z. Lakini kitu ambacho ameweza kukisahau Bwana Ruto ni kwamba ground imebadilika. You don't know what is your take, but penye ODM iwe inaingia inavuruga. Inavuruga. William Ruto anaweza akapanga haya yote, alafu maybe Raila Odinga asishinde kiti cha African Union. Itakuwa ni pigo kwake, kwa sababu Raila Odinga asiposhinda kiti cha African Union atajiondoa kwa serikali aende kugombea kiti cha urais mwaka 2027. Na hapo atamharibia William Ruto kura za Nyanza pamoja na Western. Tayari kutoka upande wa Mlima Kenya Ruto ameweza kuharibu hizo kura. So Bwana Ruto atatorokea wapi? So Bwana Ruto anapaswa kuweza kuomba sana Raila Odinga aweze kushinda kiti ambacho anaenda kugombea African Union, because asiposhinda hivi Raila lazima atagombea kiti cha urais. Hapo atakuwa ameharibu hesabu ya Bwana Ruto, kwa sababu Nyanza ni ya Raila, Western ni ya Raila, Mombasa ni ya Raila. William Ruto atapata kura wapi? Kwa sababu Mount Kenya iliweza kumpea Bwana Ruto kura almost 4 million. Wamekwisha jiondoa kwa serikali. Ruto atakuwa amebaki na Rift Valley peke yake. Rift Valley peke yake. Turkana ni ya Raila. Penye Beatrice Askul anatoka. Tukienda upande wa Ukambani ni Kalonzo, na Kalonzo naye lazima atakuwa kwenye debe. So Bwana Ruto ameweza kujizika kisiasa. Sijui wazo lako ni lipi? Sema nasi na rejea ni mengi tena zaidi. Continue subscribing, rejea ni mengi.